Mpesa sokoni umeingia maeneo ya Nyanza kwa shamrashamra za sherehe ya miaka 18 ya huduma za Mpesa hapa nchini. Watangazaji wa Radio Citizen na Ramogi FM, stesheni zinazomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services, wamebeba ujumbe wa Mpesa sokoni. Kampuni ya Safaricom inashirikiana na RMS kufanikisha shughuli hii. Mwanahabari wetu Steve Shitera anatuarifu mengi zaidi kutoka eneo la Rongo.
Asante sana Nimrod, bila shaka kumbuka ni msafara wa Mpesa sokoni, msafara ambao uling'oa nanga mapema leo katika mji wa Migori. Msafara ulifululiza hadi Uriri na hivi sasa ninavyozungumza msafara uko Awendo. Kumbuka ni msafara wa Mpesa sokoni ambao unapiga ziara yake katika eneo hili la Nyanza. Msafara utaishia masaa ya jioni pale Homa Bay. Na madhumuni ya msafara huu ambao umeandaliwa na Safaricom pamoja na kampuni ya Royal Media Services ni kuweza kuhakikisha kwamba shamra shamra za miaka 18 ya huduma za Mpesa nchini, shamra shamra hizo Safaricom inafanya pamoja na wateja wake mashinani. Kumbuka ni msafara maarufu mno kwa kuwa umeweza kuzunguka kila pembe ya taifa hili. Wiki jana msafara ulikuwa Mlima Kenya na juma hili msafara utakuwa katika eneo hili la Nyanza, kisha baadaye utaelekea magharibi. Nimrod, kumbuka kwamba Mpesa inageuza au inabadilisha kabisa jinsi huduma za fedha katika simu zinavyofanyika. Kumbuka kwamba unaweza tuma pesa kwa urahisi mno, na kila siku huduma zinazidi kuongezeka na kubadilika kwenye Mpesa. Hivi sasa niko na msimamizi wa huduma za Safaricom katika ukanda huu wa Nyanza, anaitwa Gunila, aweze kutupatia tu taswira jinsi msafara unapokelewa. Tuanze kwa majina na tueleze msafara unapokelewa vipi Nyanza.
Gunila Ouko is my name. We've done a great job. The customers are very receptive. And when we started off in Migori, we had an excellent, excellent launch. And now we've moved all the way to Awendo, also a very excellent launch. But apart from that, I just want to say that thank you to our customers for the last 18 years who stood with us. We provided a payments gateway for our customers. We've seen their businesses grow. We continue to help them to grow their businesses. Today, we can be able to give them credit that they can be able to borrow and be able to build their businesses. So that's something to celebrate. Apart from that, when we look at our customers today, looking at the economic situation, what we've also done is for M-Pesa transactions that are 100 shillings and below, it's free for our customers as well. But not only that, today, apart from celebrating our customers, we also have our care bus here. So if a customer has any challenge in any market, we are able to solve it on the spot. That's another thing that we've given our customers. It's a great opportunity. It was also great. We have lots of prizes for our customers to win. It was really great to see a lady win a 50 bag, 50 kilogram of maize to take home. That's a big thing, but she'll never forget that it's because of M-Pesa. Yeah. Thank you.
Asante sana Nimrod, bila shaka haya yote umeyasikia mashinani. Safaricom imeweza kutanda kote katika sherehe hizi za kuadhimisha miaka 18 ya huduma za Mpesa nchini. Kutoka hapa msafara unaelekea Rongo, kisha baadaye utatamatika pale mji wa Homa Bay. Kumbuka kwamba ni msafara tu ambao umewezeshwa na kampuni ya Royal Media Services. Watangazaji wa vituo mbalimbali vya redio wako hapa kutoka Ramogi na Radio Citizen. Kutoka mji wa Awendo sina la ziada. Nimrod, studio.
Asante sana Steve.